Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote.
Iwe rohoni mwako.
Karibuni tena katika adhimisho la misa takatifu kumshukuru Mungu kwa mema mengi anayotujalia na hasa uhai na kutuamsha salama siku hii ya leo. Leo tutasikia somo la Injili likielezea juu ya ulipaji wa kisasi. Yohane Mbatizaji alikuwa gerezani na Herode alisikia habari zake, lakini hakuthubutu kumfanyia chochote, kumuua, kwa sababu aliona ni mtu wa haki kama tunavyosikia. Alafu baadaye binti yake anaenda kucheza wakati anafanya siku yake ya kuzaliwa, na anamwambia aombe lolote analotaka, na kwa kuomba lolote analotaka huyu mfalme aliweka kiapo. Lakini kabla ya hapo tujue huyu Herode alioa mke wa ndugu yake anaitwa Filipo na anaitwa Herodia. Na huyo mama alimpenda mfalme kwa sababu ya pesa. Na ndio tutasikia katika somo la kwanza kwamba usipende pesa kwa sababu inaweza kuwa kishawishi kikubwa cha kukuletea dhambi. Basi huyu mama alipo Yohane Mbatizaji alikataa kabisa na alimuonya Herode kwamba sio kitu kizuri kuoa mke wa ndugu yako. Na bila shaka inawezekana Herode alimuoa ndugu yake ili amiliki mke wake. Na huyu mama kwa kulipa kisasi ndio akamtuma huyu binti yake amwambie Herode ampe kichwa cha Yohane Mbatizaji. Na hii ni chuki aliyokuwa nayo, lakini hakuwa na nafasi ya kutumia kulipa kisasi, akatumia mwanya huo, na ndiyo huyu binti akaenda akamwambia baba yake, naomba kichwa cha Yohane Mbatizaji. Na ndivyo Yohane Mbatizaji alivyouawa kikatili. Hii inatufundisha kwamba tusiwe na chuki na tusiwe na kinyongo na watu, kwa sababu hiyo inatupelekea kutenda dhambi kubwa zaidi kuliko hiyo, yaani hata kuua. Maana yake kulipa kisasi. Kulipa kisasi ni kitu kibaya kwa sababu inamuumiza mtu mwingine, kama tunavyoona sasa huyu ilipelekea kifo cha huyu Yohane Mbatizaji. Tuwe watu wa upendo kama somo la kwanza linavyosema, tuwe na upendo wa kindugu, tuheshimiane. Tumuombe Mwenyezi Mungu atupe neema ya kuwa na upendo na kuondoa chuki zozote zinazoweza kuwa katika nia zetu, ili tuweze kumtumikia Mungu kwa upendo na binadamu mwenzetu. Nia za misa hii ni kuomba neema ya Mungu iwasaidie watoto wake, Roho Mtakatifu awafundishe na kuwaangaza, na Mama Bikira Maria awaombee. Inaombwa na Kristo mmoja. Kumwombea marehemu ndugu Francis Rugambano, inaombwa na familia. Tukiunganisha kumwombea pumziko la milele marehemu Benedict Kesi, Monica Kesi, Dora Kimari pamoja na marehemu wote walioko toharani, inaombwa na Angela Kesi. Tukiunganisha nia hizi na nia zetu sisi wenyewe, tujiweke mikononi mwake Mwenyezi Mungu, tujute dhambi zetu, tustahilishwe kuadhimisha mafumbo haya matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno.
Somo kwa waraka kwa Waebrania. Upendano wa ndugu na udugu. Msisahau kuwafadhili wageni, maana kwa njia hii wengine wamewakaribisha malaika pasipo kujua. Wakumbukeni hao waliofungwa kana kwamba mmefungwa pamoja nao, na hao wanaodhulumiwa, kwa vile ninyi nanyi mlivyo katika mwili. Ndoa na iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe safi, kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Msiwe na tabia ya kupenda fedha, muwe radhi na vitu mlivyo navyo, kwa kuwa yeye mwenyewe amesema, sitakupungukia kabisa, wala sitakuacha kabisa. Hata twathubutu kusema, Bwana ndiye anisaidiaye, sitaogopa. Mwanadamu atanitendea nini? Wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, waliowaambia neno la Mungu. Tena kwa kuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao, igeni imani yao. Yesu ni yeye yule jana na leo na hata milele. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati, kiitikio: Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome yangu na uzima wangu, nimhofu nani?
Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu.
Jeshi lijipangapo kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Vita vijaponitokea, hata hapo nitakutumainia.
Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu.
Mradi nitasitirika baharini mwake siku ya mabaya, atanisitiri katika sitara ya hema yake na kuniinua juu ya mwamba.
Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu.
Bwana, uso wako nitautafuta. Usinifiche uso wako, usijiepushe na mtumishi wako kwa hasira. Umekuwa msaada wangu, usinitupe.
Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu.
Shangilio. Roho yangu inamngojea Bwana,
Sifa kwako, Ee Kristo. Sadaka tunayotoa. Sadaka yake Mfalme wetu, upokee Baba sadaka tunayotoa, ni sadaka yake mwanao mpenzi. Upokee Baba sadaka tunayotoa, ni sadaka yake mwanao mpenzi. Geuza mkate kuwa mwili wake, kwa mapendo yake tupate kula. Upokee Baba sadaka tunayotoa, ni sadaka yake mwanao mpenzi. Upokee Baba sadaka tunayotoa, ni sadaka yake mwanao mpenzi. Kageuza divai kuwa damu yake, kwa mapendo yake tupate kunywa. Upokee Baba.
Alini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na kwa manufaa yetu sisi na ya kanisa lake lote takatifu.
Ee Bwana, tunaleta vipaji vya utumishi wetu kwenye altare yako, uwe radhi kuvipokea na kuvifanya viwe sakramenti ya ukombozi wetu, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vema na haki.
Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, kukushukuru wewe daima na popote, ee Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa maana ulipenda kuvifanya upya vitu vyote katika yeye na kutujalia sisi kushiriki utimilifu wake. Maana ingawa yeye alikuwa Mungu, alijifanya kuwa hana utukufu, na kwa damu yake msalabani akavipatanisha naye vitu vyote. Kwa sababu hiyo ametukuzwa juu ya vitu vyote, naye akawa sababu ya wokovu wa milele kwa wote wanaomtii. Kwa sababu hiyo sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na milki, na pamoja na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho.
Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni.
Ee Bwana, wewe mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho
Usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, ujalie kwa huruma amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, bali imani ya kanisa lako, upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Mwana kondoo wa Mungu
Uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za ulimwengu, utujalie amani.
Tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo.
Ee Bwana, sistahili